Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakutukuza. Sante kwa Jumatatu ya leo tena iliyopata neema na kibali machoni pako. Mungu wangu, ninakushukuru mno. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, nami ninakushukuru. Karibu Roho Mtakatifu, katusemeshe neno lako la kinabii asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, namtukuza Mungu sana kutujalia neema ya kukutana tena pamoja katika siku njema Jumatatu leo tukamtumikie Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili yako tuliambatana pamoja katika wiki iliyopita kumtumikia Mungu. Kama utakumbuka jana nilisema nawe kwa habari ya aina mbili ya uinjilisti, na nikazungumza kwa habari ya uinjilisti wa watu wengi na uinjilisti wa mtu binafsi, au nauita uinjilisti wa mtu kwa mtu. Uinjilisti wa mtu kwa mtu unajumuisha kuwaambia watu habari njema kwa kumfikia mtu mmoja mmoja au makundi madogo madogo ya watu kama nyumba kwa nyumba. Huu ndio uinjilisti tunaoita uinjilisti wa mtu kwa mtu. Na uinjilisti wa namna hii una involve maeneo mengi, maeneo yetu ya makazini, kwenye maofisini, kwenye maofisi yetu tunakutana na watu, na unaweza ukaongea naye mtu kwa mtu, uso kwa uso, unaongea naye, unamweleza habari njema. Kwa hiyo unakuwa na mtu mmoja au watu wawili, mnakaa nao, mnaongea nao habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini wakati mwingine inaweza ikawa ni masokoni, unakutana na mtu mmoja mmoja njiani, njia pana, kwenye vijiwe vya taksi, vya bodaboda, kwenye mazingira ya nyumba kwa nyumba. Uinjilisti wa namna hii ndio huu tunauita uinjilisti wa mtu kwa mtu au uinjilisti wa mtu mmoja mmoja. Uinjilisti wa mtu mmoja mmoja ni aina ya uinjilisti wa kuambia watu habari njema za ufalme wa mbinguni. Ni aina moja ya injili nzuri sana inayotupa experience, inatupa uzoefu wa kipekee mno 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 mno. Sina lugha nzuri ya kuzungumza, lakini kama kuna aina ya uinjilisti ambayo inatupa uzoefu, na mimi nikutie wivu, mpendwa mwana wa Mungu, nikutie wivu, nikutie wivu wewe ambaye umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Acha kupoteza muda kumlaumu mchungaji wako eti hakupi nafasi madhabahuni. Wastage of time, na ni upuuzi tu kuanza kung'ang'ania madhabahu na mtumishi wa Mungu. Ni upuuzi kabisa. Sikiliza mpendwa, dunia tunayoishi leo hatuhitaji kugombania madhabahu. Hatuhitaji hata kidogo. Hatuhitaji hata siku moja. Kwa nini? Tuna mazingira mengi mazuri sana ambayo tunaweza tukahubiri injili nyumba kwa nyumba au mtu kwa mtu. Nadhani Mungu akinipa neema nitalizungumza ila nyumba kwa nyumba kwa upana zaidi. Lakini nataka nizungumze kwa ujumla wake kwamba hatuhitaji kung'ang'ania madhabahu na watumishi wa Mungu. Tuna madhabahu kubwa sana. Yesu hatumii neno madhabahu, anatumia neno kwamba mavuno ni mengi. Anaita dunia kama shamba. Anaita dunia kama shamba. Anasema shamba, kuna mavuno mengi shambani, lakini wavunaji na watendakazi ni wachache. Tuna mazingira mengi mno ambayo ndugu tunaweza tukaenda mtu kwa mtu tukahubiri injili. Tunaweza tukahubiri injili. Mtu mmoja akaniambia, mtumishi, mimi nina wito, lakini mchungaji wangu hawezi akanipa nafasi ya kuhubiri. Kabla acha ujinga huo. Acha kupoteza muda eti mchungaji akupe madhabahu. Madhabahu mbona ipo, shamba ni kubwa mno, kubwa, hatujalifanyia kazi kabisa. Tena ukienda huko vijijini ndio usiseme hata kidogo. Achana na vijijini, hata tu mijini hatujahubiri injili ipasavyo ndugu. Twende mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba, tuwaambie watu habari njema za ufalme wa mbinguni, watu wasamehewe. Ukiwa na uzoefu wa kuwafikia watu mtu mmoja mmoja, Hicho ndio kipimo changu kizuri cha wokovu. Hicho ndio kipimo kizuri cha wokovu. Kama tunataka kujipima kwamba kweli tunamtumikia Yesu, tuanze kwa mtu mmoja mmoja kuwa na uzoefu wa kuambia watu wengine habari njema za ufalme wa mbinguni. Tuwe na uzoefu huo. Tukianza kuwa na uzoefu wa kumfikia mtu mmoja mmoja, tunaweza tukafanya mabadiliko yasiyokuwa ya kawaida kwenye Injili, na kuhakikisha hilo. Tunaweza tukafanya mabadiliko ambayo dunia hii inaweza ikachanganyikiwa. Unang'ang'ania madhabahu wakati mitandao yetu ya kijamii na madhabahu nyingi ambazo tunaweza kuzitumia kuhubiri Injili. Ma YouTube yamejaa kibao, ma Facebook, ma Instagram, ma Twitter. Alafu unabaki unang'ang'ania madhabahu na mchungaji wako. Usipoteze muda kwa jambo hilo. Tumia shamba ile ambayo Yesu anaita ni shamba. Tuvune, tulime, tuvune. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Neema Kristo tu iwe juu yako. Ninakuombea katika jina Yesu, Mungu akupe neema ya ujasiri wa kuifanya huduma hii. Huduma njema, utapata uzoefu mkubwa sana. Kwa neema ya Mungu, Mungu atakaponipa neema vizuri, nitalifundisha hili kwa undani. Nitalifundisha hili kwa undani. Na mimi nataka uanze kuweka malengo. Malengo ya kuambia watu wengine habari njema za ufalme wa mbinguni. Tunapo approach leo hii almost nusu ya mwezi wa 8, tujipange kuambia watu wengine habari njema. Tujipange kila mmoja akiwa balozi, tunaweza tukaleta mavuno makubwa sana kwenye kanisa la Kristo. Kwa neema ya Mungu tutalifanya hili. Kwa wewe ambaye unatamani kupiga hatua kwenye huduma. Ila kama unataka uwe mtu mwendaji wa kanisani na kukaa na kupiga makofi na kutoa sadaka unarudi nyumbani, well and good, Mungu akubariki. Lakini kama unataka kupiga hatua kwenye huduma, na kuna uzoefu mmoja ambao nimeupata wa ajabu sana. Nilikuwa nikifundisha somo hili mahali fulani kwenye mojawapo ya makanisa yetu, nikawa excited kwa sababu niliona watu wanajawa na shauku kubwa ya kutaka kuifanya huduma hii. Nilimtukuza Mungu sana. Kwa hiyo nikuombee neema ya Mungu, Mungu aweke shauku hii kubwa sana ndani yako na utayari ili tukaweze kuifanya kazi hii kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Weka nia, weka dhamira, weka nguvu, weka shauku, weka njaa, weka kiu ndani ya mtu huyu Baba, tukaifanye kazi yako vizuri. Unasema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Bwana, tusaidie tukawa watenda kazi wazuri katika shamba lako. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa, Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. 0758443873. Mungu aliye hai akubariki.